Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Kwanza tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kuitisha kikao hiki cha wadau wa mkoa ili tuweze kujadili namna ya kuepukana na ugonjwa huu ulioingia mpya kutoka kwenye nchi za magharibi huko unaoitwa homa ya nyani. Kwa kweli ni ugonjwa unaotisha sana. Mimi nilikuwa sijapata elimu, lakini leo nimeipata hiyo elimu. Ni ugonjwa unaotisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwa wananchi, hasa kwa mkoa wa Singida, kwa kweli kwanza ninaomba tuwasikilize wataalamu wetu wa afya. Wao watapita kutuelimisha zaidi namna ya kujikinga na kuepuka na janga hili, na tutakapopata ujumbe huu tuzingatie. Lakini kwa awali kabisa, hebu naomba tuepuke sana kwanza kuwakaribisha wageni ambao hata hatuwajui, hatujui walikotoka. Mtu anafika, hujui kama ni mgonjwa, matokeo yake anakuambukiza ugonjwa mbaya wa homa ya nyani. Lakini pia kuna swala la kunawa. Hebu ninaomba kwenye maeneo yote ya mikusanyiko yawekwe maji ya kunawa. Hakikisha mikono yako iko misafi wakati wote, na epuka kumshika mtu. Upendo si tu kumshika, kwa sababu ya ugonjwa huu utampenda zaidi, atakupenda zaidi na wewe mtaondoka pamoja. Kwa hiyo kuepuka kushikana mikono na kuepuka kukaribisha wageni msiowajua majumbani. Hilo mimi nasisitiza, sisi ni wakarimu. Lakini jambo lingine ni namna utakavyoona dalili yoyote. Unaanza kutokea lengelenge, unaliona hili lengelenge si la kawaida, kimbia haraka, nenda kwa mtaalamu wa afya ukajieleze ili uweze kupata huduma. Ninaomba tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuchapa kazi huku tayari tukiwa tunajikinga. Ile mikusanyiko isiyo rasmi, ninaomba mikusanyiko hiyo iepukwe, kwa sababu ndio inayopelekea magonjwa haya kuambukizwa. Mimi nilikuwa ni hayo tu. Asanteni sana.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.